Yako, mwambie hongera kwa kumpenda Mungu. Haujamwambia vizuri, mwambie tena hongera kwa kumpenda Yesu. Alafu ongeza hili neno, mwambie wewe unampenda Yesu kwa vitendo. Amekwambiaje? Ameitikia amina. Amesema na iwe hivyo. Haya, mpongeze sasa yeye, mpigie makofi jirani yako, jirani yako. Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa sasa. Tunaweza tukakaa. Asante praise team. Mungu awabariki sana. Jamani, makofi kwa ajili ya praise team. Yesu mwema kwa ajili ya watu hawa. Ndugu zangu wazuri, mimi nimefurahi kuwa na ninyi hapa. Na nimekimbia sana kwa heshima kubwa kabisa kuja hapa kufanya kile Mungu amenipa kufanya tunapohitimisha kongamano letu. Amina, watu wa Bwana. Na iko hivi, kile Mungu amekusudia kukifanya kitafanyika vile vile bila kupunguza kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mimi nimetoka kwenye ibada ngumu huko, ibada kama tatu, nimeiacha ya tatu inaendelea pale. Baada ya kumaliza sifa tu nikawa nakimbia kuja hapa, na nadhani nikimaliza hapa saa 9:30 tena nitakuwa napanda madhabahuni mpaka saa 12 kamili. Saa 12 kamili nikimaliza, saa 1 kamili nitakuwa napanda tena madhabahuni eneo jingine. Hiyo ni saa 1 kamili sasa nadhani mpaka saa 2 kule. Na asubuhi kesho nitakuwa ninaendelea na huduma ya Morning Glory. Kwa hiyo hakuna kulala, hakuna kupumzika mpaka Yesu anarudi katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Askofu. Baba, asante sana kwa kuridhia niwepo kwenye hii madhabahu. Na shukuru sana, sichukulii kawaida, lakini ninaheshimu na ninanyenyekea sana. Nikuletee pia salamu za baba yangu the Bishop Dr. Lawrence Kameta, amekusalimia sana. Nishukuru wachungaji wasaidizi ambao tumekuwa pamoja hapa kwa wiki hii yote. Mungu awabariki rafiki zangu. Lakini niwashukuru ninyi wote ambao mmehudhuria kwenye kongamano hili katikati ya wiki, na leo sasa tunahitimisha. Na ninaomba uwe makini kwa sababu nitakuwa na muda mfupi. Wakati unadhani ninaendelea, kumbe nitakuwa ndo namaliza. Nitakuwa na muda mfupi, lakini muda mfupi wa baraka sana. Tumekuwa na somo letu la maombi ya msimu mpya, si ndio jamani? Tumekuwa na somo letu la maombi ya msimu mpya na tayari tumemaliza mambo mengi kwa wale ambao walikuwepo katikati ya wiki. Kwa neema ya Bwana nikayasema yale mambo 7 tuliyojifunza kutoka kwenye ile mithali yetu ya msingi, ile Mithali 16:1 na Ayubu 22:28. Lakini pia kwa neema ya Bwana nikaisema maana ya msimu mpya. Nilikupa tafsiri mbili kama sijakosea. Kwa hiyo yale mambo ya msingi ni kama nimeamaliza. Sasa leo kwa sababu ya muda wangu hapa, na mimi natamani tukutoe kwa muda mzuri. Nataka nimalize na aka kakipande aka kazuri sana na utabarikiwa sana. Kama unaandika, we andika mti wa mwerezi, mti wa mwerezi, mti wa mwerezi. Alafu kwenye mabano unaandika haki ya mwenye haki, mti wa mwerezi. Alafu pale kwenye mabano unaweka haki ya mwenye haki, mti wa mwerezi, kwenye mabano unaweka pale haki ya mwenye haki. Kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi wa 15. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hapo hiyo Biblia kama ni ya kwako unapigia mstari hilo neno mwerezi wa Lebanoni. Asante watu wa vyombo, mmeiweka maiki vizuri, Mungu awabariki. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Alafu ona mstari wa 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi kama nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi Mstari wa 15, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Nasema kwa habari ya mti wa mwerezi au haki ya mwenye haki. Sema amina, makomando wa Yesu. Na nitaomba tuhubiri pamoja kwa sababu ninamaliza vile ambavyo unaona ni vya kupokea, vya kuchukua, wewe unakipokea kama kilivyo katika jina la Yesu. Na Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Mungu ameniandaa navyo leo ni pamoja na kutamka baraka ninapomalizia kongamano hili katika jina la Yesu. Na kila nitakachokuwa nakitamka hapa sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai kinaenda kuwa kwako kama kilivyo, sawa sawa na vile ambavyo utaamini katika jina la Yesu. Nasema kwa habari ya mti wa mwerezi, na utaona hapa ndani kuna vitu vya kushangaza sana hapa. Nikawa najiuliza kwa nini Mungu hajamfananisha mwenye haki na miti mingine kama mikambo kambo, mwalovela, hajamfananisha mwenye haki na mchongoma na vitu na miti mingine inayofanana na hiyo, lakini moja kwa moja anamfananisha mwenye haki wake, anamfananisha mtoto wake na mti wa mwerezi. Na hapa kwenye mti wa mwerezi kuna siri kubwa sana, na hizi siri Bwana amenituma nizifunue. Unapoenda 2024 utaenda na haya mafunuo katika jina la Yesu. Na mapema kabisa nimeanza kuona vile ambavyo kwenye msimu wako mpya utaenda kustawi, utaenda kumiliki, utaenda kutawala kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Sema amina, kanisa la Bwana. Na kwa haraka haraka, mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni nani? Ziandike hizi tafsiri mbili za mwenye haki, alafu mimi nitakaa kwenye sifa. Tafsiri hizi mbili za huyo mwenye haki aliyefananishwa na mti wa mwerezi, ziandike hapo, ziandike hapo, uwe na spidi. Nimekwambia wakati unajua ninaanza, kumbe ndio ninamaliza. Kwa hiyo ninapokuambia andika, unaandika. Pa kusikia unasikia, kwa utukufu wa Mungu wetu mzuri. Tafsiri ya kwanza ya mwenye haki. Mwenye haki ni mtu aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwenye haki ni mtu aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na huyu mwenye haki ndiye aliyefananishwa sasa na mti wa mwerezi. Ni mtu aliyekubali kumpokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na huyo mtu amekikalia hiki kiti mchana wa leo. Sema amina, watu wa Bwana. Mtu aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwenye mabano unaandika mtu aliyeokoka kikamilifu. Mtu aliyeokoka kikamilifu. Mtu aliyeokoka kikamilifu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Sema amina, ndugu zangu wazuri wa BCIC. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ya mwenye haki, tafsiri ya pili ya mwenye haki, mwenye haki ni mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana. Mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana. Mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana. Na huyo mtu amefananishwa na mti wa mwerezi. Utanielewa vizuri na utabarikiwa sana. Ni mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana. Na mimi ninaamini huyo mtu amekaa kwenye ibada hii mchana wa leo. Mtu aliyekubali kwenda na Bwana. Ameacha ugali kule nyumbani, kaacha vitu kadha wa kadha, amevumilia hata sasa yuko hapa. Na huyo mtu Mungu anaenda kumheshimisha kwa viwango vingine. Mtu aliyekubali kwenda pamoja na Bwana, hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu na ya mwisho ni mtu anayemilikiwa na kuongozwa na Bwana. Mwenye haki ni mtu anayemilikiwa na kuongozwa na Bwana. Mtu anayemilikiwa na kuongozwa na Bwana. Mtu anayemilikiwa na kuongozwa na Bwana. Na kwenye tafsiri hizi zote tatu ukiziangalia unakuja kujigundua huyo mtu siye mwingine ni we mwenyewe.
Mtu anayemilikiwa na kuongozwa na Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 27, tafsiri hiyo nimeipata hapo. Mtu anayemilikiwa na nani? Na Bwana. Haya, sasa twende kwenye lengo la kile ninachotaka niseme. Hapo chini andika sifa za mti wa mwerezi, maana huyu mwenye haki amefananishwa na huu mti. Na hapa wakati nazisema hizi sifa ndipo utakapojielewa vizuri na utagundua kwa nini Mungu amekufananisha na mti wa mwerezi na sio mti mwingine wowote. Sifa za mti wa mwerezi. Sifa za mti wa mwerezi ambao mwenye haki amefananishwa nao. Mwenye haki wangu atastawi kama mtende, kama mti wa mwerezi. Sifa ya kwanza ni mti wenye uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Mti wenye uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Sifa ya kwanza ya mti huu wa mwerezi ni mti wenye uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Ni mti wenye uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Na hapa namuogopa Mungu. Kwa nini ananifananisha na mti kama huu? Kwa nini ananifananisha na kitu kama hiki? Sifa yake ya kwanza, mti huu una uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Ndio mti pekee ambao unaweza ukastawi wakati wa joto, unaweza ukastawi wakati wa baridi. Wakati naangalia hapa, najifunza na tafakari, nikaja kugundua ya kwamba kumbe mimi mwenye haki, mtoto wa Bwana, nina DNA, nina vionjo vya kustahimili nyakati zote katika jina la Yesu. Nyakati za mapito, nyakati za tabu, nyakati za adha, mwenye haki anavyo vionjo vya kustahimili. Nami nakuombea wewe mwenye haki, unapouelekea mwaka wa 2024, usisahau ya kwamba unayo stamina ya kustahimili mazingira yote, unayo stamina ya kustahimili nyakati zote. Tunapomaliza mwaka na tunapoelekea kwenye mwaka mwingine, anakuombea kifua cha kuhimili kila kiambaza, anakuombea neema ya kuhimili chochote kitakachoinuka, maana huyu mwenye haki ana DNA ya kustahimili mazingira yote kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na ndio maana umefananishwa na mti wa mwerezi. Sifa ya kwanza ya mti wa mwerezi ni mti wenye uwezo wa kustahimili hali zote za nchi. Wenyewe wakati wa kiangazi huo, wakati wa baridi huo, wakati wa joto huo, amina kuombea 2024, wakati wa mapito usimame, wakati wa furaha usimame. Hiyo neema unayo mwenye haki, hayo mafuta unayo, hicho kibali unacho. Kama unaamini sema fire kwa jina la Yesu. Lakini sifa yake ya pili, sifa ya pili ya mti wa mwerezi, na hapo utaelewa kwa nini Mungu amekufananisha na mti wa mwerezi. Sifa yake ya pili ni mti unaoishi kwa miaka mingi sana. Ni mti unaoishi kwa miaka mingi sana, miaka 1000 hadi 2000. Ni mti unaoishi kwa miaka mingi sana. Nampenda Mungu, naipenda Biblia, nalipenda neno. Ni mti wenye uwezo wa kuishi miaka mingi sana, 1000 hadi 2000. Manake ni nini? Manake ni kwamba huyu mwenye haki, huyu mtoto aliyeokoka, huyu mtu aliyebaki kwenye hili kongamano, anayo ahadi ya kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Hata kama ulianza kuonaona mauti, ulianza kuonaona hali ya kufa kufa, nataka nikwambie wewe ni mwenye haki na una DNA, unayo damu, unavyo vionjo vya kuishi miaka mingi. Pokea hiyo baraka, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea kwa jina la Yesu. Ni mti wenye uwezo wa kuishi miaka mingi. Hapa huwa nafurahi hata nikiuona lile bonde la uvuli wa mauti, huwa sitishwi, anatamba mbele yake kwamba nimepakwa mafuta ya kuishi kwa miaka mingi. Na hapa labda niongeze kitu hapa. Sikiliza watoto wa Bwana, mwenye haki haondoki Kwa ratiba za wanadamu. Mwenye haki anaondoka duniani kwa ratiba ya aliyemuumba. Ya talaba, hautaondoka kwa matamko ya waganga, hautaondoka kwa matamko ya washirikina, utaondoka kwa kalenda ya mbingu. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Ni mti wenye uwezo wa kuishi miaka mingi sana. Mungu fundi. Nasema Mungu, kwa nini usinifananishe na mualovera? Lakini akaona mualovera ukizi. Naambia Mungu, kwa nini usinifananishe na mkambo kambo? Namwambia Mungu, kwa nini usinifananishe na michongoma? Michongoma mingine na miiba miiba na miiba miiba. Kumbe Mungu anaangalia hivi michongoma vinanyauka nyauka, hivi miambi ya aloe vera vinanyauka nyauka. Acha chuma changu, acha mtoto wangu nimfananishe na mti wa mwerezi. Na wakati na uchambua mti wa mwerezi, nikatambua ya kwamba huu mti una miaka mingi. We mama, una miaka 60, una miaka 70, una miaka 90. Ipo neema ya kuishi tena, ipo neema ya kumiliki tena. Kama unaikubali hii neema, sema amina, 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 amina. Rama kashiki. Hiyo ni ya pili. Sifa yake ya tatu ni mti wenye kijani kibichi kwa mwaka mzima. Ni mti wenye kijani kibichi kwa mwaka mzima. Ni mti wenye kijani kibichi kwa mwaka mzima. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Ni mti wenye kijani kibichi kwa mwaka mzima. Na ninapenda hili kanisa ni kanisa la Biblia. Hili kanisa ni kanisa la neno. Kibibilia, unapoiona neno kijani, unapoiona rangi ya kijani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile rangi huwa inamaanisha kumiliki, ile rangi huwa inamaanisha kustawi, ile rangi huwa inamaanisha kutawala. Mwenye haki unavyo vionjo vya kustawi Januari to December, Januari to December. Nami naanza kutabiri kwa mafuta niliyopakwa na Bwana, tunapouelekea mwaka mpya, acha mwezi wa kwanza ukawe na kijani kibichi, acha mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, itakapofika wa 12 utasimama, utashangilia. Wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, kijani kibichi kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Una DNA. Na wengi wanadhani kustawi ni mpaka uwe unaendesha gari, ni mpaka uwe na majumba na magorofa. Nataka nikwambie, mwenye haki kustawi kwake hata ile ya kati bado ni kustawi. Amekula ugali wiki nzima, lakini wakati wa kusifu utamuona tu mwenyewe, utamuona tu mwenyewe, utamuona tu mwenyewe. Maana kustawi kwetu hakutegemeani na vitu. Kustawi kwetu kunategemeana na neema ya Yesu wa msalaba, kibali cha Yesu wa msalaba. 2024, nenda kastawi, nenda kastawi, nenda kastawi, nenda kastawi. Kama hii nyumba ina watu walionielewa, waseme fire kwa jina la Yesu. Unayo ahadi ya kustawi kwa mwaka mzima katika jina la Yesu. Kuna wakati hata kanisani huwa wanashangaa. Naweza nikaingia kanisani, niliwaambia mimi napenda sifa, wakaniona nacheza na yarudi. Kumbe hata sadaka yangu ya siku hiyo hapo nina shilingi 2000 tu, lakini ninavyocheza utafikiri na mabilioni. Kama na mabilioni, natembea na ahadi ya kustawi kwa mwaka mzima. Namwambia Baba, iwe ni gharika, iwe ni mapito, iwe ni adha, ninayo DNA, ninayo DNA ya kustawi, ninayo DNA, ninayo DNA. Hiyo unayo, hiyo na wewe unayo kwa jina la Yesu. Ni mti, ni mti Wenye kijani kibichi kwa mwaka mzima. Mungu ni fundi. Hajakufananisha na mwerezi ili mradi, amekufananisha kimkakati. Amekufananisha kimkakati. Anajua anachokifanya. Na niwaombe wale wa mama zangu, baba zangu wa miaka 55 kwenda juu, wengi kwenye umri huu hapa huwa wanaanza kujiua wenyewe. Wanadhani ni watu wa mavisukari sukari, wanadhani ni watu wa mapresha pressure, huwa wanadhani ya kwamba hakuna. Sikiliza, anasema huyu mwenye haki atatoa utomvu hadi wakati wa uzee. Atatoa utomvu hadi wakati wa uzee. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu haangalii umri, anatembea na mtu kulingana na anavyotaka. Nyie watu wa miaka 60, nyie watu wa miaka 70, nyie watu wa miaka 80, nyie watu wa miaka 50, msijiue, fufukeni kwa jina la Yesu mwenye haki. Arabasakarabahi, arabasakarabahi, arabasakarabahi. Nimekupa sifa ngapi? Nimekupa sifa ngapi? Nimekupa sifa ngapi? Nampenda Yesu wangu. Aha. Aha. Acha niache ya nne. Acha niache ya nne. Hujulikana kama mti wa furaha na neema. Hujulikana kama mti wa furaha na neema. Hii ni sifa nyingine ya mti wa mwerezi. Hujulikana kama mti wa furaha na neema. Furaha na neema. Furaha na neema. Furaha na neema. Namuombea mtu mmoja kwenye hili kongamano. Yawezekana ulikuwa umeinama, yawezekana ulikuwa umekata tamaa. Hili neno likuinue, hili neno likuinue, hili neno likuinue, hili neno likupandishe, hili neno likupeleke mbali, hili neno likufanye umuone Bwana kwa jina la Yesu. Hujulikana kama mti wa furaha na neema. Hebu mgeukie mwenzako, sura yake inatia moyo. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, alafu mpe high five hapo hapo, mwambie wewe umebarikiwa sana. Bado hujamwambia, unajua kuna namna unamwambia mpaka hiyo baraka inaumbika. Mwambie umebarikiwa sana. Nisikia hayo makofi yasikike, umebarikiwa sana. Hujulikana kama mti wa furaha na neema. Lakini nimalize ya tano, ziko 10 na malizia ya tano tukaombe. Ziko 10 sifa na malizia tano. Pia ni mti unaowakilisha utajiri. Ni mti unaowakilisha utajiri. Ni mti unaowakilisha utajiri. Ni mti, nashangaa sana, ni mti unaowakilisha utajiri. Na ndio mti ambao unaingizia pato la nchi ya Lebanon, pato lake, uchumi wa nchi ya Lebanon unategemea mti huu wa mwerezi. Na ukienda kuitazama ile bendera ya Lebanon utakuta hata kwenye bendera yao hawajaweka kitu kingine chochote, wameuweka ule mti. Katikati ya bendera ya Lebanon unaukuta ule mti umekaa pale, maana ndio mti ambao unawaingizia uchumi mkubwa. Mbao zake ni bora, zina viwango vya juu. Nikawa nafuatilia mpaka furniture za ile ikulu ya Marekani pale, zile furniture za pale ndani zimetengenezwa kwa mti huu, maana ndio mti pekee duniani ambao unatoa mbao bora kuliko miti mingine yote. Mninga uingii, hakuna sijui msandaka, hamna mti unaoingia kuuzidi huu mti katika jina la Yesu. Hapo mimi nikianza kujipima, kumbe Baba amenitengeneza na roho ya ubora. Ubora ni fungu langu, ubora ni tabia yetu, ubora ni utambulisho wetu katika jina la Yesu. Aba kalaba. Lakini nimekwambia ni mti ambao unawakilisha heshima na utajiri. Mimi naliombea kanisa, kama kuna kitu naliombea kanisa na sitaacha kuliombea kanisa popote ninapokwenda, naliombea sana kanisa neema ya kumiliki uchumi, neema ya kutawala uchumi, ili kazi ya Bwana iende, ili injili isonge mbele, ifike mahali hapa BCIC wazaliwe watu ambao itakuwa ni kawaida tu kwenye mambo ya Mungu. Labda mnafungua makanisa huko Tanga, huko Simanjiro, huko Geita, wanaibuka watu kwamba askofu kule Geita bajeti ni shilingi ngapi? Askofu anakwambia bajeti kule ya kiwanja na jengo tutakalojenga, tumepiga hesabu, tumetambua ya kwamba Tunahitaji milioni 30. Linaamka libaba limoja tu, lidada limoja tu linaamka, linasema askofu, milioni 25 hizo hapo. Anaamka mkaka kijana kadogodogo tu, askofu, 500,000 hizo hapo, milioni 7 hizo hapo. Na yatakapoanza kutokea hayo mambo, nataka niwaambie, nataka niwaeleze, ni sehemu ya maisha yetu, ni asili ya maisha yetu, maana ndani tumeumbiwa hiyo hali ya kumiliki, ndani tumeumbiwa hiyo hali ya kutawala. Hapa BCIC niwaone vichaa wa imani, niwaone vichaa wa imani wakati natamka maneno haya, waizaliwe, wazaliwe matajiri ambao watapindua ulimwengu kwenye biashara, matajiri ambao watapindua ulimwengu kwenye kilimo, matajiri ambao watapindua ulimwengu kwenye sekta ya ujasiriamali, matajiri ambao watapindua ulimwengu kwenye eneo la miradi mbalimbali, miradi ya shule, mahoteli, watokee hapa ndani. Kama ni wewe, sema amina kwa jina la Yesu. Umetengenezwa hivyo ndani. Mbingu zikikuona zinauona utajiri, zinaiona heshima, zinauona utukufu. Na kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste, kwa sababu adui kalifunga kanisa kwenye eneo hili la uchumi, tukivisema hivi vitu mwingine anaona kama sio haki yake. Alafu nimekutana na wale washirika, mimi maskini jeuri, wewe unajipa majina gani haya? Unasikia mimi maskini jeuri, mimi jeuri siendeshi wala nini. Maskini alafu siendeshi wala nini. Hayo maneno BCIC nayafuta kwa damu ya Yesu. Hapa hakuna maskini jeuri, hapa kuna matajiri wanyenyekevu. Hapa kuna matajiri wanyenyekevu kwa jina la Yesu. Hapa kuna matajiri walioshuka, hakuna maskini jeuri. Unajua unavyokiri ndivyo uwezo ukawa zaidi ya unavyosema. Yaani unavyosema ndivyo unavyokuwa. Mimi sijitukuzi, lakini najiimbia hivyo. Mimi najiita preacher tajiri, mchungaji tajiri, lihubiri tajiri la kimataifa katika jina la Yesu. Lihubiri tajiri. Kwani unanionaje hapa? Unanionaje we? Unanionaje hapa? Hii yote sio kwamba hela zipo nyingi, ni fujo tu tunamfanyia shetani. Hizi zote ni mbwembwe tu tunamfanyia shetani. Ni kama tunamwambia hiyo hiyo hiyo. Kwa sababu roho ya umaskini hatuishindi kwa maombi tu, tunaishinda pia kwa vitendo. Kwa vitendo unaifukuza kwa vitendo. Mimi natokea kwenye familia maskini kweli kweli. Ni zile familia za mlo mmoja ndio nimetoka huko. Nilipozielewa kweli za Mungu nikasema, Mungu, sitaishi wazazi wangu ni vile labda tu mapito, labda walipitia yale ili sisi tuvuke. Lakini nikasema Mungu, nafanya marekebisho. Nafanya marekebisho. Ufahamu wangu, utashi wangu, namna yangu ya kukiri nimebadilisha kabisa. Mara moja moja huwa najifyatua tu, najitoa ufahamu, naifanyia fujo roho ya umaskini. Naendaga pale Serena Hoteli pale. Naenda tu. Naenda maana pale mawaziri nini wako wengi. Yaani tu ni fujo tu, ni kama mbwembwe tunasema shetani usiniletee ujinga. Naingiaga tu. Nikifika pale, alafu nashangaa nimetembea na 30,000 tu. Nikifika pale wananiona kama sistahili pale, wanadharau pale, nao wengine wanaona kama hatustahili hivi. Unakuta wanakupita wale wahudumu wanakupita. Mara ya pili nikawaita nikasema, wewe njoo. Njoo hapa, unaitwa njoo hapa na mtu wa mwerezi, mtu wa mwerezi unakuita njoo. Njoo hapa. Kaka nikusaidie nini? Nikajua hapa nikijichanganya na maeneo mengine tutapoteana. Kahawa. Nisaidie kahawa.
Maana unajua ukianza kuita mamenyu hapo na nini, wewe amka tena, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, nimemaliza. Simama kwa miguu yako, nimemaliza. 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 Nani anasema endelea huyo? Nimemaliza. Wanaosema endelea, nyosha mikono juu. We, nimemaliza. Nimemaliza. Nimemaliza katika jina la Yesu. Nimemaliza. Sasa nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya watoto wako hawa. Kwa dakika hizi chache ulizonisimamisha kwenye hii madhabahu, umenipa kusema nami kwa unyenyekevu mkubwa. Baba, nimesema kile umetaka watoto wako wasikie. Ulinipandisha hapa saa 7:33 na sasa ni saa 8 kamili. Baba, umenipa neema ya kutumia dakika 27 tu kuwepo kwenye hii madhabahu. Baba, ninaomba kupitia hekima hii ya mti wa mwerezi, huyo mtu atoke na ufahamu huu, atoke amejielewa hivyo. Na anapoelekea msimu mpya, ile hali ya kujidharau, ile hali ya kujiona mnyonge mnyonge, maana umemuumba kwa jinsi ya ajabu, umemtengeneza kwa jinsi ya ajabu. Namuombea mbaraka unaofanania kweli yako, ile kweli ya mwenye haki, katika jina la Yesu. Kibali chako, ile neema ya kustawi, ile neema ya kuishi miaka mingi, ile neema ya amani na furaha, karaba, ile neema ya kumiliki na kutawala, Baba, ikae juu ya mtumishi wako huyu. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Yesu, tunakupigia makofi maana wewe ni mwaminifu. Hebu mpigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Na ukiwa umesimama, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Ni mtumishi wa kawaida na ninanyenyekea hapa. Narudisha utukufu huu kwa Mungu kabla sijaondoka kwenye hii madhabahu, kwa jambo lolote jema ambalo Mungu amelifanya hapa. Kanisa, nisaidieni kumrudishia Yesu utukufu, nisaidieni kumrudishia Yesu heshima, adhama, nguvu na uweza. Na Yesu, ninaahidi nitakapokuwa nashuka tu hapa na kutoka kurudi nilikotoka, Baba, sitamani hata chembe chembe za kuukumbuka utukufu wa huku, heshima ya huku na chochote kile, ufahari wa huku. Watakaponiuliza huko ninakokwenda nini kimetokea, tamwambia Yesu amewahudumia watu wake, wala sitaongeza jingine. Nifanye hivyo Bwana, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Niwaombe sasa ndugu zangu wazuri, kanapomwita Baba Askofu kuja kumshukuru Mungu hapa na kumalizia mambo machache yaliyobaki. Wote tunafahamu kijana wetu Bruno Kayenzi, si ndio? Kijana wetu ana huo mzigo wa kutaka kuihubiri injili ya Kristo Yesu kwa mzigo mkubwa. Na mimi nimekimbia hapa kuja kumtia moyo pia, pamoja na kuwahudumia, lakini kilichonileta ni sambamba na kumtia moyo huyu kijana wetu Bruno Kayenzi. Kwa nitaomba tumshike mkono kwa kadri ambavyo Mungu atakupeni neema. Ametaka kununua vyombo kwa ajili ya injili, amuhubiri Yesu, watu wengi waje kwa Yesu. Mimi naomba tumtie moyo huyo mtumishi wa Bwana. Hebu Bruno njoo, kimbia hapa madhabahuni, na kama mke wake yupo pia, kama mke wake yupo karibu, ni neema. Na mimi niwaombe, jifunzeni kupenda vya kwenu. Jifunzeni kuvipenda vya kwenu, viheshimuni vya kwenu, vitumieni vya kwenu. Moja kati ya kitu kigumu tunachopitia kwenye kizazi chetu, watu kutoheshimu vya nyumbani mwao. Wanapenda vya nje lakini vya nyumbani mwao hawavithamini sana. Na hawa ni watoto wa hii madhabahu. Naombeni muwatie moyo. Naombeni muwakumbatie. Naombeni muwakumbatie. Watakapoendelea kutokana na utaratibu ambao mmejiwekea hapa kanisani wa machangizo, mimi huwa sifanyi changizo kwenye kanisa la mtu yoyote. Ikitokea nimefanya changizo, ujue nimefanya changizo kwa kibali cha mwenye kanisa. Maana huwa napenda watu watoe na wafanye kulingana na utaratibu wa mahali hapo. Sasa nyie mna utaratibu wenu hapa wa kutiana moyo, wa kusaidiana na nini. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, watieni moyo vijana wenu. Hivyo vyombo vya injili, hebu kwa kadri ambavyo Mungu atakusemesha, weka, weka. Nikamwambia Yesu, siku nitakapofungua kanisa langu, nitakapokuwepo mimi kwangu, kama kuna watu tawekeza sana kuwa support, ni watu wa ndani kuliko wa nje.
Na wakati tumetumia nguvu kusapoti nje, wakati ndani kuna vipawa. Na vya ndani hivi ni rahisi hata kuvikunja, hata ikitokea anataka kuhama njia ni rahisi kumleta kwenye reli, maana ni mtoto mmemlea. Huyu binti ni mtoto wenu, ni mtoto wa hii madhabahu. Mmemlea wenyewe, mmemkuza mwenyewe, mmemuona hapa, mmemuoza, amewaletea wajukuu akiwa hapa hapa, na walea wajukuu hapa hapa, ametuletea mkwe hapa, na huyu mkwe naye amekuwa na mzigo wa huduma hapa. Sasa mimi naomba tuwatie moyo, kwa sababu hiki wanachotaka kukifanya, hawaendi kununua kiwanja cha nyumba yao, hawaendi kununua madirisha, wala hawaendi kununua magrili, wanafanya kwa ajili ya kazi ya Injili. Kwa mimi naomba tuwatie moyo. Alafu iko hivi, nyinyi msipofanya mtamweka kwenye wakati mgumu baba yenu askofu. Ni ngumu sana kuwasemea watoto wako. Mimi ni mchungaji miaka 15 sasa. Miaka 15 sasa, sio mchanga namna hiyo. Ni mtu mzima katika imani. Pamoja na kwamba umri ni kijana, lakini katika imani ni mtu mzima. Na ninajua ninachokisema. Ni ngumu sana kuyasemea mambo ya ndani mwako. Yaani kama hivi najua hata baba atakuwa anakwepa kwepa kwamba usione kama nimemsemea, labda watasema ni binti yangu namsemea, watasema ni mkwe wangu anamsemea. Hizo hekima nafahamu ni ngumu, yani ni ngumu, unaweza kutumia nguvu kubwa sana. Lakini sasa mimi naomba baba asiongee sana, sisi tu tuyaweke mambo vizuri. Na mimi ninaposhuka kwenye hii madhabahu nitasupport, sijui hela yangu itatosha kununua nini, lakini sadaka yangu kwa baraka yangu nitaanza na 500,000 kwa ajili ya kuwa support kununua hiyo seti ya vyombo. Wakiwa hapa hapa nikukaribisha babangu mzuri, baba askofu, kwa ajili sasa ya kuhitimisha mambo madogo ambayo yamebakia hapo, maana hili pia ndio lengo la hii ibada, kuhakikisha kwamba tunawasupport hao. Na mimi namwamini Yesu mpaka Januari mwishoni nitakuwa nimemaliza na nia yangu vizuri, hiyo ahadi yangu, ili ikiwezekana vyombo vianze kununuliwa. Makofi wakati baba anaipokea madhabahu.